Imeanza kama topic mtandaoni na akaandika kwa maneno makubwa kabisa akisema msemaji wa serikali na kauli kitanzi. Sikumwelewa alimaanisha nini mpaka nilipokuja kuona huu ujumbe. Hii ni nukuu ya ujumbe ambao umetoka DW ukinukuu kile alichokisema Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania. Aliandika hivi, yani anasema hivi: ukiingia mtandaoni ukafanya upotoshaji, serikali imefanya uwekezaji, itakupata. Na vijana hawa kwa kweli tunawakamata, na zaidi ya 80% ni wanafunzi. Sasa nilijaribu kujiuliza kwa nini mpaka Askofu Mwamakula anasema kwamba kauli hii ya msemaji wa serikali na kauli kitanzi. Aliandika hivi: ungewekeza katika ajira za vijana wasingekuwa wanashinda mitandaoni ili kufanya upotoshaji. Sasa serikali inafanya uwekezaji wa mtandaoni wa kuwasaka mitandaoni vijana wasiokuwa na ajira ambao wanapotosha, badala ya kuwekeza katika ajira kusudi vijana hao wasiwe na muda wa kushinda huko mitandaoni. Aliendelea kwa kusema, unawezaje kuwekeza katika kununua dawa za kipindupindu badala ya kuwekeza katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na vyoo visafi, elimu ya afya kwa ujumla? Hivi ukijua kipindupindu husababishwa na kinyesi, utaacha kuwekeza katika kudhibiti kinyesi na badala yake utaanza kuwekeza kununua dawa. Je, unafikiri kauli hii ya msemaji wa serikali wa CCM sio kitanzi kwa serikali yake na chama? Kwamba 80% ya wanaoshinda mitandaoni kwa ajili ya kuikosoa serikali ya CCM ni wanafunzi? Huko nako ni kujidanganya. Hawa wanafunzi wanaohangaika na boom ndio wametumia pesa yao kidonchu kuweka bando. Je, serikali hii imekamata wanafunzi wangapi? Wachokonozi walikamatwa kule Arusha, ndio wanafunzi. Je, nini kimekushangaza? Nini maoni yako? Sasa hii ilikuwa ni kama majibu juu ya kauli ya Gerson Msigwa, huyu msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, baada ya kusema kwamba ukiingia mtandaoni na ukafanya upotoshaji, serikali imefanya uwekezaji, itakupata. Na vijana hawa kwa kweli tunawakamata na zaidi ya 80% ni wanafunzi. Sasa okay, kuna mtu aligusia na akasema kwamba mnakumbuka ile clip ambayo ilichukuliwa huko Dodoma ikionyesha Gerson Msigwa akiongea, lakini vijana wakiweza tuseme kumwambia no reform no election hivi. Unakumbuka ile clip? Hasa kuna maneno aliongea, na hii imekuwa ni kama series yanaendelea kuzungumzwa haya na vile, na tusistaajabu ama tusishangae kwa sababu hiki ni kipindi ambacho kila mtu anajikuta mwanasiasa ili hali sio mwanasiasa. Yani inamaanisha sasa hivi hata wewe hapo ambaye sio mwanasiasa ukichukua simu utaanza kuzungumzia siasa, jambo litakalofanya uende ukatoe comment kwenye posti ama ukachapishe kitu ambacho baadaye kinaingia kwenye utata. Sasa lililoulizwa ni vizuri sana na Askofu Mwamakula kwamba wale wachokonozi wao ni wanafunzi. No, jibu ni hapana. Na tukitazama wengi wanaokamatwa kweli kama serikali inavyosema, sababu akisema Gerson Msigwa imesema serikali, kama serikali ilivyosema kwamba imewakamata vijana, na vijana hao wengi ni wanafunzi, na ni 80% ya hao vijana ndo wengi wanafunzi. Kwa hiyo ukitazama 20% sio wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi ni wakosoaji. Labda wanafunzi gani? Ni wale ambao wanaojitokeza public na kuzungumzia masuala ya kisiasa. Okay, mimi hilo nakuachia. Kuna wanafunzi ambao waliandaa mapress na nini hivi na vile, wakaanza kuzungumzia issue ya siasa. Je, walikosea ama vipi? Je, mwanafunzi hatakiwi kuzungumzia masuala ya kisiasa? Yote kwa yote tunayaache, turudi tu kwenye kauli ya msemaji kwamba wanaokamatwa wengi ni vijana, tena wanafunzi. Drop comment, tutakommentisha kinoma noma. Bye bye.